Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni kiongozi mkubwa huyu, ndio ni mkuu wa NATO huyu. Anachokisema ni kizungumkuti. Anaitwaje vile? Ndiyo jina lake, anaitwa Stoltenberg. Jens Stoltenberg anaibua sintofahamu. Anasema sasa ni wakati wa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za NATO kwenye eneo la Urusi. Eti Ukraine sasa itumie silaha za NATO kushambulia ndani ya Urusi. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg katika mahojiano na Economist, gazeti hilo, ametoa wito kwa nchi wanachama wa muungano huo unaosambaza silaha za Ukraine kuondoa vikwazo vya matumizi yao kwa mashambulizi ya shabaha za kijeshi nchini Urusi. Anasema kwamba sasa Ukraine iruhusiwe kutumia silaha za NATO kushambulia nchini Urusi. Anasema ni wakati wa washirika kufikiria kuondoa baadhi ya vikwazo walivyoweka kuhusu matumizi ya silaha zinazopelekwa Ukraine, alisema Stoltenberg katika mahojiano yaliyofanyika Mei 24. Anaendelea kubainisha Jens Stoltenberg, hasa sasa, hasa muda huu, hasa nyakati hizi ambapo kutokana na mapigano makali yanayoendelea Kharkov, Kharkov ni Kharkiv, sometimes they call it Kharkov, na wakati mwingine wanaita Kharkiv, sijajua wanamaanisha nini. Kutokana na mapigano makali yanayoendelea Kharkov, karibu na mpaka wa Urusi, karibu na mpaka wa Urusi na Ukraine, kuinyima Ukraine uwezo wa kutumia silaha hizi dhidi ya shabaha halali za kijeshi kwenye eneo la Urusi inafanya iwe vigumu zaidi kwake kulinda eneo lake. Ni mtangulizi wa Stoltenberg, anaitwa Anders Fogh Rasmussen. Anders Fogh Rasmussen mnamo Mei 14 alitoa wito wa kuruhusu nchi za NATO za Ulaya Mashariki kutumia ulinzi wa anga wa ardhini kuharibu makombora ya Urusi na ndege zisizokuwa na rubani zinazolenga Ukraine. Lakini kipindi hicho Stoltenberg hakuunga mkono pendekezo hili. Alisema hatutakuwa sehemu ya mzozo, alisema Stoltenberg. Kwa maoni yake, kazi ya Magharibi ni kinyume chake. Kazi ya Magharibi ni kuzuia vita hivi kugeuka kuwa vita kamili kati ya Urusi na NATO huko Ulaya. Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky mara kwa mara anatoa wito kwa washirika wa Magharibi kuonesha dhamira na kuruhusu zitumike kwa mashambulizi kwenye eneo la Urusi. Anataka silaha zote za NATO zitumike kushambulia Moscow, zitumike kushambulia St. Petersburg na miji mingine nchini Urusi. Maoni ya mkuu wa NATO yanaashiria jambo. Maoni ya mkuu wa NATO yanakuja katika nyakati ambazo leo hii, yaani baada ya taarifa hii, nashusha mzozo ambapo Ukraine imeshambulia nchini Urusi, ikashambulia kinu cha nyuklia. Ni katika nyakati ambazo Warusi wameshaanza kusema kwamba silaha za NATO zimeshaanza kushambulia maeneo ya Urusi. Ni katika nyakati ambazo muda si mrefu uliopita hapa nimeweka video inayoonyesha Warusi wakianza kuandaa silaha zao za nyuklia. Mazoezi hayo yamefanyika kusini mwa Urusi, vikosi vimewekwa tayari. Hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza, na awamu ya pili ya mazoezi hayo inakuja muda si mrefu.
Ikumbukwe kwamba NATO inapojiingiza moja kwa moja kwenye mzozo huu, aidha silaha za NATO zinapotumika moja kwa moja kushambulia nchini Urusi, basi panakuwa hapana namna zaidi ya kuanzisha mzozo wa vita vya nyuklia. Na hiyo ni moja kati ya vibali vinavyoiruhusu Urusi kutumia silaha za nyuklia. Wanapoamua kwamba huyu mtu kapiga ardhi yake, yaani huyo mtu Ukraine kapiga ardhi ya Urusi kwa kutumia silaha za Marekani, Uingereza, Ujerumani, basi kwao ni kibali cha kuanzisha mzozo wa nyuklia. Na kama unavyoona mwenye mzozo, mazoezi tayari, vifaa viko tayari. Sio hivyo tu, juzi juzi rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa nchini Belarus, alikuwa ameenda kuweka mambo sawa kule Belarus, mshirika wa Urusi, naye ana vikosi vya nyuklia, naye ana silaha za nyuklia. Silaha hizo zilipelekwa na Urusi mwaka, kama sio mwaka juzi, ni mwaka jana. Na zile silaha zilizoko nchini Belarus zimeenda kuwekwa tayari kwa mapigano muda wowote ule, yaani from yesterday. Sasa mkuu wa shirika kubwa kama hili anapotoa kauli tata kama hii, kauli ambayo inachangizwa na mtu mmoja anaitwa Emmanuel Macron, yule ni rais wa Ufaransa. Kauli zake mtakuwa mnazifahamu. Yeye ameenda mbali akasema kwamba vikosi vya NATO vitumwe nchini Ukraine ili viisaidie Ukraine kuishinda Urusi, kwa sababu Urusi ikishinda vita ile, Ufaransa itakuwa hatarini, Ulaya itakuwa hatarini. Ndiyo, ni Donald Cameron. Yule ni waziri wa mambo ya nje wa Uingereza sasa hivi. Zamani alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, naye amesema kauli tata. Alisema sasa silaha za Uingereza ziruhusiwe kushambulia maeneo ya ndani kabisa mwa Urusi. Urusi inaposikia kauli kama hizi, ndiyo maana vikosi vyake vinaanza kuandaliwa. Wale watakapopigana, tutakaumia ni sisi hapa pangu pakavu tia mchuzi. Kama meli zilivyozuiwa kupita kwenye maji ya kimataifa, huwezi ukasema kwamba hatujaathirika. No. Zile meli zinaelekea Israeli, lakini sasa wale wa Yemen wameanza kuzuia meli zote, haijalishi meli inaenda Israeli au inaenda wapi, ili mradi meli imetoka Uingereza, imetoka Marekani, imetoka washirika wa Israeli, hiyo meli haipiti bahari ya Mediterranean, bahari Nyekundu, wala haikatizi bahari ya Hindi. Sehemu yeyote ile ambako makombora ya Yemen yanaweza kufika, meli hazipiti. Je, we mwanamzozo hujaathirika indirectly? Mimi najiona kama nimeshakuwa mwathirika. Na hicho ndo kinachoenda kutokea, hicho ndo ninachokiona, NATO kuingia moja kwa moja kwenye mapambano na Urusi. Labda tu wasiamue wenye rimoti zao.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.